Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2021, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la 26 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Mtawa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Baruku sura ya kwanza aya 15 hadi aya ya 22. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 13 hadi aya ya 16. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 10 aya ya 13 hadi aya ya 16. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo ilifanyika kwenu, ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo, huku wakiketi katika nguo za kigunia na majivu. Lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa hata mbinguni? Utashushwa hata kuzimu. Awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataye ninyi anikataa mimi, naye anikataye mimi amkataa yeye aliyenituma. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutega sikio letu kumsikiliza Kristo. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kutega sikio letu na kumsikiliza Kristo, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wafuasi wake akitoa maonyo juu ya miji mitatu. Anatoa onyo kwa kusema, ole wako Korazini na ole wako Betsaida. Lakini pia bado anauraumu mji wa Kapernaumu. Mpenzi msikilizaji, miji ya Korazini na Betsaida inakaripiwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuwa hawakuwa tayari kupokea ujumbe, hawakuwa tayari kupokea ujumbe wa wokovu uliohubiriwa na Kristo mwenyewe. Walikataa kupokea sauti wala kuisikiliza sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe Kristo sasa anaongea na wenyeji wa miji hii ya Betsaida, Korazini na Kapernaumu, ambao kwa kweli walizembea katika kupokea na kusikiliza sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Miji hii kwa kweli ilibahatika sana kupokea miujiza kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini hawakuweza kuheshimu miujiza ya Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo watu wa Korazini na Betsaida hawakuona upekee wowote, hawakuona umaana wowote wa wao kupokea na kusikiliza sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe licha ya miji hii miwili Betsaida pamoja na Korazini ni miji ambayo kwa kweli hata mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akitokea huko. Mfano Betsaida kulikuwa ni nyumbani mwa mtume Filipo, Petro pamoja na Andrea. Lakini Korazini na Betsaida na Kapernaumu ni miongoni mwa miji ambayo Yesu alifanya utume wake kwa muda mrefu sana na alifanya miujiza mingi sana. Kumbe watu wa Betsaida, Korazini, Kapernaumu wanaposhindwa kumsikiliza Yesu, wanatufundisha mimi na wewe tujifunze juu ya umuhimu wa kuwapokea wageni wanaotutembelea. Tunaalikwa pia kuwa na moyo wa kusikiliza na kutega sikio letu kuweza kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo, hasa katika maandiko matakatifu. Baadhi ya watu wa Korazini na Betsaida walimuona Yesu kuwa ni kero. Pengine hata mimi na wewe tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo bado ni kero katika maisha yetu, hasa tunapoenda kanisani tunashindwa kusikiliza neno la Mungu. Somo la kwanza linasomwa, unaona ni kero, unashindwa kusikiliza. Somo la pili, kwanza hata wimbo wa katikati unaimbwa, wewe huna mawazo kabisa kwamba upo kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Somo la pili linasomwa, wewe umefunga masikio, tumefunga masikio yetu na macho yetu kushindwa kusikia na kuona neno la Mungu, neno la Kristo likiwa linasomwa kwetu sisi. Na hata Injili inaposomwa, pengine tunaziba masikio yetu, tunaendelea na mambo yetu, tunawaza mambo mbalimbali, tunawaza chapati, tunawaza makande, tunawaza pengine mlenda, pengine tunawaza vitu vingine, tunawaza bia, tunawaza uzinifu, tunawaza mambo ya ufisadi na mambo mengine ambayo kamwe hayampendezi Mwenyezi Mungu. Sasa tunaalikwa mimi na wewe mpenzi msikilizaji, hata mahubiri yanapohubiriwa pengine tumelala, pengine hatusikilizi. Mungu atusaidie kwa maombezi ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, yeye aliyekuwa na fadhila ya upole, unyenyekevu na mtu mwenye imani thabiti kwa Mungu, na aliyekuwa akiusikiliza maandiko matakatifu, aliyekuwa akisikiliza neno la Mungu siku zote za maisha yake. Atuombee basi mimi na wewe tupewe fadhila hizo za upole, unyenyekevu na imani thabiti kwa Mungu, huku tukipewa sikio la usikivu, hasa kusikiliza neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu na kulisikiliza neno la Kristo, habari njema ya wokovu iweze kuingia katika maisha yetu na tuweze kuwa wasikivu katika neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia mwezi mwema mpya huu wa Oktoba tunaouanza Ijumaa, na neema na baraka za Kristo jaza katika maisha yetu kwa mwezi huu mzima. Mwezi huu uwe ni mwezi wa mafanikio kwetu, uwe ni mwezi wa baraka, mwezi wa kutupa matumaini, na safari ya mwezi huu ianzie mikononi mwa Mwenyezi Mungu na kuishia mikononi mwake, huku tukipokea baraka katika masomo yetu, tukipokea baraka katika biashara zetu, tukipokea baraka katika kazi zetu na katika mihangaiko yetu ya maisha. Tumsifu Yesu Kristo.